Yes bwana, mimi naitwa Kasemalu, niko na Kolimba Nyota. Kama ni mpenzi wa Azam TV unafuatilia vizuri tamthilia ya The Golden Boy, basi Ferit Bey, Ferit utakuwa unamfahamu, pengine utakuwa unavutiwa naye sana kwa namna ambavyo anatupresent wanaume fulani vya kishua, unajua. Sasa niko naye hapa Kolimba Nyota, ndo mtu pekee ambaye ameingiza sauti ya Ferit katika tamthilia ya The Golden Boy. Brother, nakwaje?
Ah, safi.
Uko poa?
Tuko poa sana.
Ningependa wakati tunafungua tu hapa kwanza ungenipe ile intro kama unaongea na Seyran, sauti ya Ferit hivi.
Ile sasa ni hii inayotumia. Yaani hii tunayoongea mimi na wewe ndio hiyo ambayo inatumika kuongea na kina Seyran, kina Koran kwenye Golden Boy. Kwa hiyo yani ni kwa mtu ambaye anaifuatilia ile Golden Boy, nafikiri mimi hata nikiwa naongea, hata kama nikiwa naongea kawaida, anajua tu huyu si ndo fulani, kwa sababu sauti ashaizoea kuisikia. Yeah.
Hii nataka tufungue intro kama unaongea sana na babako bana, baba mimi siwezi kumwacha Seyran. Yaani ile jambo ambapo tunaingizaga vile sauti, just nataka tuione hii hapa mwanzoni. Kama ndo unamwambia babako bana, baba mimi siwezi kuachana na Seyran.
Baba, mimi siwezi kumwacha Seyran. Seyran nampenda kuliko mwanamke mwingine yoyote duniani. Yeah.
Okay. Nice, vizuri. Bana, kwanza hongera. Unafanya kitu kizuri sana. Comment za watu kwa unavyochunguza we mwenyewe zinasemaje kwa kile ambacho unachokifanya wewe?
Mimi comment mitandaoni no, sijafuatilia kwa sababu kwa kipindi fulani kidogo nimekuwa si mtu wa kuingia sana mitandaoni, lakini napata comment kwa watu ambao wananifahamu mimi physically, kutana nao na wanajua mimi nafanya ile kazi. Comment ni nzuri kwa sababu wao wapo mtaani, wao ndio walaji na ndio wanajua testi ya chakula. Unajua mtu testi ya chakula, comment kama mpishi anapika chakula hawezi kujisifia tu mimi napika chakula kizuri, lakini wale wanaokula chakula chake wakimwambia bwana, chakula chako kizuri sana, akipata watu wawili watatu na zaidi na zaidi wanamwambia chakula kizuri, ndio watasema ah, kumbe mimi naweza kufanya hiki kitu, au kumbe kitu ninachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo kwa comment za watu ambao nakutana nao wana enjoy, wanafanya, wanafurahia kazi. Yeah.
Sawa. Ilikuwaje ukapata nafasi kwenye The Golden Boy? Kwa tunafahamu kwamba ni mwigizaji sauti wa muda mrefu kidogo.
Nafikiri ni mtiririko tu wa kile ambacho madirector wanakihitaji, madirector wa hizi kazi za dubbing pale Azam Media. Nafikiri waliona tu kwamba mimi nafaa kuweza kuifanya ile, kwa sababu tupo wengi wanaume tuko wengi wenye sauti tunafanya pale, lakini waliona Kolimba Nyota anafaa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo niliipata hivyo tu kwamba bwana, unapigiwa simu, bwana njoo, kuna kitu sauti unatakiwa ufanye hapa, unafanya. Lakini wakati mwingine huwa si sahihi, sio rahisi kupata, kwa sababu mnapewa kurekodi, mko watu watatu au wanne, mnafanya sauti ya mtu mmoja, lakini wakubwa na wataalamu wakienda kuzisikiliza, wao ndio sasa wanachuja katika wao watu watatu, huyu mtu tumeona ameifanya vizuri, nafikiri huyu ndio anaweza kufaa kuifanya. Kwa ni mchakato ambao ulifanyika, then nikaitwa tena, bwana wewe sasa utaendelea kufanya hii sauti. Kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Niambie kuhusu ugumu wa kile kitu ambacho unachokifanya. Tunafahamu kile kitu kina wepesi na kina ugumu wake. Ugumu wa kumtilia sauti Ferit uko wapi kama mtaalamu wa kuingiza sauti katika hizi tamthilia?
Kwenda na swaga zake na yeye mwenyewe jinsi alivyoigiza mule. Kwa sababu Ferit, yule Ferit ni mwigizaji na yeye tu kama mimi. Tofauti ni kwamba yule ameigiza anaonekana pale, mimi nimeigiza sauti tu. Kwa hiyo yule naye ameigiza kile ambacho anakifanya pale ni kile alichoambiwa ama script ilimhitaji awe vile. Kwa hiyo ugumu unakuwa tu pale ambapo mimi natakiwa kuwa vile ambavyo yeye anaonekana. Kuongea, swaga zake, kama kuna sehemu anatakiwa kucheka, unatakiwa kufanya hivyo. Na ugumu mwingine labda ni concentration tu, kwa sababu wakati huo huo naangalia nani matendo yake, wakati huo huo natakiwa kuona line zake anazozisema, wakati huo huo natakiwa niziseme na zile line. Kwa hiyo ugumu uko hivyo, lakini kwa sababu ndio kazi yangu, nimezoea na naona kwangu mimi ni kawaida. Kwa ugumu ni hivyo tu. Yeah.
Sawa, tunaona matendo ya Ferit kama sometimes anakuwa ni comedian fulani hivi, anachekesha, sometimes yuko serious, sometimes yuko normal.
Huwa inakupa ugumu zinapokuja maybe zile scene ambazo hatabiriki yeye mwenyewe pia?
Hapana, hapana, kwa sababu ni ukishaelewa character haikupi tabu. Na kama kwa mtu kama mimi nikisha kuwa nimerekodi, kwa mtu kama mimi nikiwa nimerekodi episode ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea, at least nakuwa tayari nimesha master yule mtu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hata inapotokea amefanya vionjo fulani, kwangu ni rahisi kuviadapt katika kuweza kuviwasilisha kwa njia ya sauti kama vile ambavyo unafanya. Kwa hiyo binafsi sioni kwa sasa kama kuna kitu mimi kinanisumbua sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinapitia mchakato, understanding ya character na kuwasilisha.
Tupe challenge ambazo huwa mnazipitia sasa pale maneno yamepita tayari, si ndio? Kwamba inabidi uingize maneno hivi. Huaga sometimes inakutokea unarudia maneno hata mara 4 mara 5 kwa sababu ya kile ambacho kinapita pale, labda kinaenda haraka haraka, maybe ni zile changamoto za kufuatisha yale maneno.
Challenge kama hizo zinatokea sana. Kukosea ipo kwa mtu yoyote. Yaani kwa mtu ambaye unafanya kazi kama hii ambayo tunaifanya, na kazi ya aina yoyote ile lazima iwe na challenge. Kuna wakati lazima utateleza, utarudia, utateleza, utarudia. Ikiwa kama mtu kwenye maisha kwenyewe tu unafanya, kuna kitu unakosea, unaamua kuretreat. Sembuse kwenye vitu kama hivi ambavyo ni virahisi kuweza kurudia. Kwa hiyo unasikia saa zingine unarudia hata mara 5, unarudia kitu kile kile unarudia. Kwa nini? Kwa sababu unatafuta kilicho bora. Yaani vile ulivyotamka bado haijakaa vizuri, haijasound vizuri. Wakati mwingine mnasaidiana wewe na director, wewe mwigizaji pamoja na director, bwana hapo tufanye vipi? Sasa kuna wakati unakuta ile line jinsi ilivyo imetolewa moja kwa moja kwa sentence jinsi ilivyo, lakini sisi kule studio, mimi na director tunashauriana kwamba hapa hili neno kwa kikwetu kwetu, kwa utamaduni wetu haliko sawa. Kwa hiyo unakuta mnahangaika mara mbili mara tatu, mnarudia rudia kitu kile kile kwa neno la Kitanzania ambalo ni sahihi kutamkwa pale, lakini unakuta sasa ile neno lile kwa namna linavyoenda, afu na line unakuta ziko ni nyingi, namna ya kulichomeka unakuta inakuwa inasumbua. Lakini mwisho wa siku tunapata kile kitu ambacho ni kinaweza kukaa vizuri na mtazamaji anaona, anasikia na anafurahia. Yes.
Umesema kuna baadhi ya maneno yanakuwa yanakuja yanakuwa na ukakasi kidogo kwa maadili ya kwetu sisi. Huwaga mnatumia tekniki gani sasa kuyaondoa hayo maneno kwenye kutafuta lugha, kwamba labda amesema labda fala, si ndio? Let's say fala kwa Tanzania labda neno ambalo halitakiwi, right? Wao Uturuki kwa wanalitumia fresh. Huwaga mnapata tabu gani kufix yale maneno sasa kuleta katika maneno ya Kitanzania?
Hakuna tabu sana kwa sababu labda tabu ni ile tu kwamba tayari mmeshapata neno, lakini sasa kwenye namna ya kulichomeka, umenielewa, namna ya kuliweka wapi likae, kwa sababu unakuta liko limeonekana katika sehemu nyingi na lipo katika line ambazo ni nyingi, mtu anaongea mfululizo. Kwa hiyo amelitamka na kulitamka na kulitamka. Kwa hiyo kisha unakuta labda neno lile ambalo lilikuwa limewekwa mwanzo ni fupi kidogo, lakini lile ambalo umelitafutia ambalo lina maana sawa sawa na ile, lakini angalau kidogo halina makali, mkiliweka pale lenyewe lina urefu kidogo. Kwa hiyo unatafuta engo nzuri kulingana na zile waves ambazo nani jinsi zilivyo. Kwa mtu ambaye anaelewa mambo ya sound nafikiri atakuwa anaelewa. Unakuta inakuwa inashindikana kusync pale. Kwa hiyo mnakuwa mnaitafutia namna ya kuweza kuiweka na natakiwa niende sawa sawa na jinsi ambavyo inatakiwa kwenda. Kwa hiyo kwenye kutafuta neno si ngumu sana kwa sababu ni ushirikiano baina ya msanii na director. Lakini tu labda shida itokee kwenye nani, otherwise hakuna shida yoyote.
Na kuna maneno ambayo huwa mnayaongezea kama chumvi, let's say kwamba yule mtu amesema kwamba naenda sokoni kutembea, labda kuna ile hali ambayo nyinyi mnaongeza naenda sokoni kutembea na kuangalia bebes kidogo, kama kuongeza chumvi. Huwaga mnafanya hivyo au yale maneno ambayo tunayasikia huwaga ni yale moja kwa moja ambayo yamepita pale kwenye script?
Kwa asilimia 99.9 ni maneno yale ambayo yapo kwenye script. Mara chache sana kuongeza pale inapobidi. Ni mara chache sana, ni nadra sana kutokea kuongeza msanii neno lake, kwa sababu tukumbuke zile line ambazo wanatamka wale wenyewe kwenye tamthilia ni mwandishi amekaa ameandika kile kitu. Kwa hiyo na wao wanazungumza tu kama sisi ambavyo tunazungumza. Kwa hiyo kinachokuja huku ni Kiingereza kimetolewa kuja kwenye Kiswahili, na kuja kwenye Kiswahili ndio yanapatikana hayo maneno. Kwa hiyo ni mara chache sana sisi kuongeza maneno. Kila tunachokitamka kipo kwenye script. Labda inaweza kutokea labda jina la mji fulani. Kwa mfano kuna wakati litamkwa, nakumbuka kuna wakati litamkwa mji Fulani ulitajwa mji wa kule Uturuki. Kwa huo mji, ile eneo la Uturuki lilipotajwa kwa huku kwetu ni kama Tandale, ile eneo lilipotajwa. Lakini director akaona kwamba hii hapana, usiseme Tandale. Tuibadilishe tu tuiweke kwa namna fulani. Hiyo ni episode ishapita siku nyingi tu, kwa na tulichange. Huo ni mfano tu ambao nakupa. Kwa hiyo hakuna maneno ambayo yanaongezwa tofauti.
Seni ipi katika hizi ambazo zimeluka unaikubali sana kwa kile ambacho umekifanya? Wanafanya kazi nzuri, lakini kuna ile sini kwamba hii sini kwangu mimi ni the best kutokana na muhusika Ferit alifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mimi nilipita mule mule au nilifanya kitu fulani ambacho ni kifavorite. Sini ipi ambayo unaikumbuka wewe ambayo ulisema kwamba kwa hizi ambazo zimeluka mpaka sasa hivi? Tumeishia jana ambapo I mean Ferit, I mean leo ataongea na babu yake nini, yeah. Ni sini ipi ambayo kwako ni bora mpaka hivi sasa?
Mimi sini zote ni nzuri, lakini nakumbuka sini ambayo labda mimi nisemee sini ambayo iliweza kushika sana attention, iliweza kuweka attention, kunipa attention sana katika kuifanya. Ferit alikuwa ameenda, wameshaachana na Seyran. Ferit anahitaji kumuona Seyran. Alienda kwa kina Seyran usiku akiwa amelewa. Nia yake alikuwa anataka kumuona tu Seyran. Alimuomba sana, alienda kwa hekima zote kwa Mzee Kazim. Pamoja na kuwa alikuwa amelewa, lakini alitumia maneno ya busara. Japo alikuwa anaongea, yeye nia yake ni kutaka, alisisitiza msimamo wake kwamba yeye nia yake ni kumuona tu Seyran. Ingawa amelewa, sawa nimelewa, lakini nimekuja tu nimuone Seyran. Aliongea maneno mengi, alimuomba sana Mzee Kazim. Hata wote pale katika ile scene ukiangalia wale characters wale kina Kazim, kina Hatuch, wote Suna nani, wote waliingiwa na hisia kali katika zile namna ya Ferit ambavyo alikuwa ana beg kuweza kumuona Seyran. Kwa hiyo ile scene ilichukua tension sana, na mi hata comment nyingi nimezipata kwa hapo katikati kipindi hicho pia nilizipata comment nyingi kuhusiana na hiyo scene. Yeah.
Okay. Sawa. Kwako wewe ukiangalia The Golden Boy, right? Ina watu wengi sana ambao wanaifuatilia hivi sasa. Watu pengine watarajie nini kuona zile Ferit huko kunapoelekea? Ferit atazidi kupamba moto ama Ferit ataendelea kwa vile vile ambavyo jinsi alivyo?
Mategemeo ni kwamba tamthilia, mtu anapotazama tamthilia kadri inavyozidi kwenda inaendelea kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo yeah, tutegemee vizuri zaidi ya hivyo, kwa sababu Azam hawajawahi kukosea, wanafanya chaguzi sahihi sana kwa wateja wao katika kuchagua tamthilia. Kwa hiyo hawajawahi kukosea. Tamthilia ni nzuri kama ambavyo wanafurahia na wataendelea kufurahia tu. Yeah.
Sawa, na ushakulia ushakuingiza sauti ya Ferit kwenye sehemu ya majonzi ukajikuta na pia machozi yamekutoka?
Yeah, of course kwenye kuigiza tuko hivyo kwa sababu hiyo ni sehemu ya kuigiza pia. Kwa hiyo mnapokuwa tunaigiza studio unatakiwa uingie na wewe kwenye hisia. Bila kuingia kwenye hisia, bila kuvaa husika, huwezi kufanya vizuri. Unatakiwa uvae husika ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo huwa inatokea. Yeah. Ikitokea unakasirika, unatakiwa ukasirike. Unatakiwa umie kweli, umia hivyo.
Inatokea sometimes inabidi uigize sauti ya namna fulani, lakini unajikuta tu haupo katika mudi nzuri.
Oh yeah, lakini kazi ni kazi. Pale ndio maana kabla ya kuingia lazima director akuconsult. Ah, bana uko sawa turekodi? Yeah, niko sawa turekodi. Na unapoingia pale lazima uwe makini kwa sababu akili yako yote inakuwa pale. Kwa hiyo kama hauko sawa, that means unapaswa kuiweka pembeni mawazo yako kidogo, kuweka pembeni kidogo ili uwe pale urekodi, then uendelee na mambo mengine. Yeah.
Sawa. Watu ambao wanatamani kujua vizuri, si ndio? Maybe we ni mzao hapa pia Dar es Salaam, umekulia Dar, maybe taaluma yako na nini, kuna watu wanatamani kujua kwa kitu kutoka kwako wewe nje ya kuingiza sauti.
Mimi mzaliwa wa Tanzania tu hapa hapa Mbongo.
Yaani mkoa maybe.
Mimi taaluma yangu
Mkoa gani? Umeloea mkoa gani?
Tanzania tu, naomba tu ieleweke hivyo, ni Mtanzania. Nimeishi sehemu mbalimbali. Nimeishi Dar es Salaam, nimeishi na Dodoma, nimeishi huko Dodoma, nimeishi hapa Dar es Salaam. Ingawa sehemu ambayo nimeishi kwa kipindi kirefu Dodoma. Nimesoma kule, nimemaliza elimu yangu ya msingi na sekondari kule, nikaendelea na elimu nyingine baada ya kutoka kule basi. Yeah. Nimesoma masomo ya sanaa zaidi.
5 na 6 chuo ni advance nini?
Nimesoma masomo ya sanaa taasisi ya Bagamoyo Tasuba pale. Yeah.
Kidogo tu movement za kutoka Dodoma to Dar es Salaam ilikuwa ni nini? Ni deal la kuja Azam au ilikuwa ni michongo mingine ila kufanya utoke maybe move kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam?
Huku pia ni familia, yaani huku ni nyumbani kote kote. Yeah. Kwa nimemaliza shule kuja huku kuishi na kuendelea masomo.
Lakini umelowea sana Dodoma. Dodoma ndo ulipolowea sana.
Nimesema Dodoma kule nimemaliza elimu yangu ya msingi Dodoma. Yes, na sekondari nimemaliza Dodoma.
Kwa sababu kuna mashabiki wanatamani kumjua Ferit wa kibongo bongo amekulia wapi?
Ah, hiyo sasa hiyo itakuwa hiyo uongo hiyo.
Kwa sababu you never know, kuna mafans unajua wanatamani siku moja wapate nafasi ya kukufahamu, wapige story na wewe.
Mpaka amekulia wapi?
Kuna zile tips za mafans unajua. Bana Ferit, kumbe ndio wewe, nimekupata mwanangu. Njoo bana Kidimbwi. Weekend hii tu enjoy. Kuna mafans leo.
Ah, bahati mbaya sana sehemu hizo huwa siendelei sana, siendi sana. Kidimbwi sijui wapi sehemu.
Anaweza kuchagua sehemu yoyote tu kali kali ambayo unaweza ukastay nayo ukapiga story nini.
Mimi sehemu kali ambayo naweza kuwepo mara nyingi ni nyumbani. Nyumbani kwangu. Mimi nakaa sana nyumbani. Basi naendelea na maisha mengine. Yes, natumia muda mwingi sana pia, muda mwingi wa mapumziko nautumia nikiwa nyumbani kuliko sehemu nyingine yoyote. Yeah.
Na ukitoa nje kuingiza sauti, maybe wanatamani kujua watu wengine kuna kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho cha kwenye sanaa.
Of course hamna, ni sanaa. Mimi nafanya sana.
Yaani hii tu kuingiza sauti, labda sanaa ni kubwa, ni ina ego kubwa. Ukitoka kwenye kufanya dubbing, kuna kingine ambacho unakifanya katika sanaa?
Mimi kitu cha kwanza ambacho kimenitambulisha kwenye sanaa ni uigizaji. Na ndio huo ambao naendelea nao sasa hivi. Kikubwa tunafanya uigizaji. Sema sasa hivi nimekuwa sionekani, nafanya zaidi kwenye sauti. Vinginevyo nafanya sinema.
Na hili dili la kuwa Azam lilikuwaje? Kwanza kuingiza sauti. Watu wanatamani tu kujua kuna wale ambao unawa inspire vijana kufuata nyayo za kwako nini.
No, hiyo ni mchakato tu kama michakato mingine. Umeona fursa, umekwenda kuichangamkia fursa basi. Yeah.
Na nje
Yes. Ni kama wewe tu uliona fursa kwenye mambo ya media, ukaona uchangamkie fursa kwenye media.
ni kweli, lakini nilihaso kidogo, nilipenya penya kidogo kutafuta nafasi.
Of course, hustling kila mtu lazima hustle.
Nilipiga chuo nini kidogo pale.
Lazima uhustle. Kitu cha kwanza kinacho kuinspire wewe ni maisha yako wewe mwenyewe yanatakiwa ya kuinspire. Background yako wewe ndio ikuinspire. Kwa sababu mimi hata nikisema background yangu, kaka, hakuna mtu ambaye anasemaga ukweli. Niamini mimi. Yaani usiamini sana katika stories za watu wanakuambia mimi nilipitia sehemu fulani, nilipitia msoto sehemu fulani, usiamini sana.
Kweli.
Wewe amini katika kutafuta kile unachokiamini. Basi.
Katika haso zako.
Yes. Amini.
Sawa. Tumalize na haya mawili machache. Tuamini katika haso zako na kila kitu. Sawa. Mimi nimekufahamu kupitia The Golden Boy. Kwa sababu way back nilikuwa sio mpenzi wa tamthilia. Maybe ghetto nilikuwa labda sina TV, nilikuwa sina kingamuzi. Tamthilia gani kubwa ambayo nyingine umeingiza sauti ikiwa kama main character?
Ah, mbona nyingi kaka, zipo kadha wa kadha.
Mimi ndio maana mimi nikajiami kwamba nimeanza kufuatilia tamthilia mwaka huu. So mimi nimekuja kupitia The Golden Boy. Kwa kuna wengine pia inawezekana kingamuzi pia amenunua mwaka jana, mwaka huu.
Matter of respect kwa wale waliowahi kuiona, nilikuwa Yigit. Ilikuja Kizim, nilikuwa Demir. Tena bahati nzuri Kizim inarudiwa sasa hivi, watu wanaangalia nyakati za mchana. Umeona? Karasevdan ilikuwa Emir Kozjo. Umeona? Hiyo hapo Golden Boy kwa Ferit. Bado enzi za Sultani, nilikuwa mtoto wa Sultani Beyazid. Umeona? Bado nini Osman, umeona Jakutai, umeona alikuwa anafanya vizuri na yeye. Alikuwa main supporting character. Kwa hiyo zipo tamthilia ambazo nimefanya. Yeah.
Neno moja kwa Azam Media kwenye namna maisha yako unavyoendesha na nafasi waliokupa kuingiza sauti.
Wako amazing. Wako amazing sana.
Unawakubali?
Sana tu. Wana yani sana tu.
Hawana baya.
Hawana baya. Wewe mwenyewe unaona watu wanaenjoy burudani kwa wote. Yaani mtoto, mtu mzima, mzee, yani ndio maana ya ile burudani kwa wote.
Kuna namna moja tukikuona wewe katika maisha ambayo unaishi sasa hivi, Azam umechangia sehemu kubwa sana ya kuishi maisha ambayo unaishi sasa hivi maybe.
Ah, sijakuelewa swali lako.
Yani let's say mimi kuna maisha ambayo mimi naishi. Platform yangu ya Bongo Touch imenisaidia niishi hayo maisha. Maybe Nina usafiri, nakaa sehemu nzuri maybe, si ndio? Kupitia Bongo Touch, kile ambacho wanachonilipa Bongo Touch kimenifanya niishi maisha mazuri.
Mimi usafiri wangu si za kanuni tu.
Ah, so okay.
Za kanuni tu brother, yani maisha kama kawaida yanaendelea tu.
Bana, mimi nakushukuru. Una lolote la kuambia mafansi wako?
Tufanye kazi, tuache maneno, tufanye kazi, tutengeneze vipato. Bas, that's it. Amini kwenye kile unachokiamini.
Una mambo mengi. Ila kwenye Ferit tuna mambo mengi.
Ferit ana mambo mengi kweli, si unamuona?
Okay. Okay, sawa. Bana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana, big time. Poa.
Sasa bado dakika moja tu.